Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Kila utakapokuwepo basi upate nafasi umtaje Mwenyezi Mungu mara kwa mara, na tumeelezwa hapa hadithi kadhaa zinazoeleza ni jinsi gani tufanye adhkari, na ametuambia khatibu wetu kwamba ziko nyingine nyingi, tujifunze, tuzijue ili tuweze kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. La mwisho nimalizie kwa kuwaomba waumini wote mtuombee dua, mtuombee dua sisi viongozi wenu tuweze kufanikisha mambo yote tuliyoyaahidi, tuweze kukabiliana na changamoto zote zinazokuja. Dunia ya leo ina changamoto nyingi sana. Leo hapa Zanzibar bei ya mchele inaweza isisababishwe na sisi hapa. Tatizo linatokea Urusi, tatizo linatokea Pakistani, kuna vita kule Gaza, huku mambo yanakuwa yanaharibika kwenye gharama za chakula, kwenye gharama za mafuta, kwenye gharama za mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo changamoto katika ulimwengu huu ambao tunasema ni ulimwengu ambao ni kama kijiji sasa, jambo lolote linaathiri sehemu moja linaathiri na wengine, basi inataka dua kwa wingi. Kwa hivyo ombi langu, tuombee dua tukabiliana na changamoto hizi ambazo zipo na nyingine ambazo zitakuja, lakini vile vile mtuombee dua Mwenyezi Mungu atuwezeshe sisi tuliokuwa madarakani tuweze kutimiza majukumu yetu kama kiapo chetu tulichokula ya kwamba tutafanya kwa uadilifu, tuwe waadilifu, tuweze kufanya yale yote tuliyoyakusudia, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hayo.
Ya Majidu ya Allah, ya Wahidu ya Allah, ya Samadu ya Allah, ya Samadu ya Allah, ya Samadu ya Allah.
Ndio njia ya mwanadamu. Yeye katangulia, sisi tuko nyuma yake, na yanapotokea haya wajibu wetu ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo tunakuombeeni Mwenyezi Mungu akupeni subira katika kipindi hichi kigumu cha majonzi.
Ya Mutaali ya Allah, ya Barru ya Allah, ya Barru ya Allah, ya Barru ya Allah, ya Tawabu ya Allah, ya Muntaqimu ya Allah, ya Afu ya Allah, ya Raufu ya Allah, Malikal Mulki ya Allah, Malikal Mulki ya
tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.